Wake ambako naambia mwanamke wa Afrika anatajwa kuendelea kukumbana na changamoto mbalimbali zikiwemo za ukatili, kutelekezwa na wenza wao, hivyo kubeba mzigo mkubwa wa malezi ya watoto na kusababisha wengi wao kuwapa watoto na kusababisha tatizo la uwepo wa watoto wa mitaani. Moses Masenga ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza baada ya kutembelea kituo cha kulelea watoto yatima cha Yatima Group Trust Fund kilichopo Mbagala Chamazi jijini Dar es Salaam na kutoa zawadi mbalimbali kwa watoto wa kituo hiko, afisa programu wa dawati la jinsia kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu wakili Naemi Silayo amesema kutokana na sheria kandamizi na mifumo mibovu, mibovu ya utawala na mfumo dume ambayo imekuwa kandamizi kwa mwanamke na hivyo kusababisha kuwa na ongezeko la watoto yatima na wa mitaani kutokana na mama zao kushindwa kumudu gharama za kuwalea baada ya kutelekezwa na waume zao.
Kwa hiyo tunataka vyombo vinavyohusika ikiwemo wizara hiyo, polisi kwa ujumla wake kuhakikisha basi kwamba mwanamke huyu anaweza akalindwa. Kama wanaharakati tumekuwa kwa muda mrefu tukisema basi kuwe hata na sheria ya kupinga ukatili wa kijinsia ili tuone mwanamke huyu analindwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi na muasisi wa kituo hicho Bi Winifrida Lubanza amesema licha ya changamoto za upungufu wa rasilimali watu na fedha wanaokabiliana nayo katika kulea na kusomesha watoto katika kituo hicho, ameiomba serikali kuona juhudi za watu binafsi katika kujitolea kulea watoto wanaotelekezwa na wazazi wao na kuwashukuru watu binafsi ambao wamekuwa wakiwasaidia kwa chochote.
Hawa watoto wanaotupwa, wanaofiwa ndio taifa la kesho. Angalau watenge fungu kwa ajili ya kutuwezesha hata sisi tunaoweza kusaidia, maana sisi tunaisaidia serikali, inabidi ijue kwamba tunafanya nini tusaidie, lakini msaada wao ni mdogo sana kwa kweli.
Siku ya Mwanamke wa Afrika ambayo iliasisiwa na wanawake wa Pan Africa na kuadhimishwa kila tarehe 31 ya mwezi wa 7 ya kila mwaka. Toka Dar es Salaam, mimi Moses Masenga.